Jayrutty anaweza akampiku Young Africans kwenye ujenzi wa Yanga? Nani atatangulia hapo?
Ah, Gwale.
Kwa maana anavyotekeleza. Naona yupo kasi sana Dosa. Yupo kasi sana Dosa.
Wanataka kunigombanisha sasa.
Nani pengine anaweza akaanza kutangulia kuwa na uwanja?
Ngwale, Ngwale.
Tupe Dosa.
Anaweka kwenye mtego.
Ehe.
Mtego wa matusi.
Ila naona na nyinyi kule mpo serious.
Yes. Tunapambana.
Mnapambana.
Tunapambana.
Ila yule dada yule bwana. Yule dada Dosa.
Priska.
Naona mmemkalia kooni sana Dosa.
Unajua Ngwale, kwenye hivi vilabu hivi, mimi nimeshapita kwenye vilabu vingi. Kuna watu maalum wanatumiwa na viongozi kwa ajili ya kuwa brand. Yes, mimi najua. Kuna watu maalum wanapewa vitu ili wasifie jambo hata kama sio zuri. Unaona wale mashabiki wote wanaomkosoa Priska wale, mimi naamini wamelipwa wote wale. Na kama kuna mtu anaweza akabisha tokea hadharani, wamelipwa.
Wanatetea klabu lakini.
Hawatetei klabu, wanatetea tu maslahi yao.
Alichokifanya Priska kwanza ni sahihi.
Kwangu 100%.
Yuko 100%, yuko sawa kabisa.
100%. Na nimpongeza sana kwa hilo. Na kuna mtu nilimwambia, moja ya mtu anayepaswa kulindwa kwa kazi, kwa nguvu kubwa, kwa uchungu mkubwa, kwa wivu mkubwa ni yule dada Priska. Yule dada hana njaa. Na mimi baada ya kusikia zile taarifa zake nimekwenda kumfuatilia Priska, nikaambiwa ni mhitimu wa chuo kikuu. Sasa jiulize, ni nchi gani mhitimu wa chuo kikuu anaenda kukosolewa na mtu wa darasa la 7? Nimemsikia shabiki mmoja wetu wa Yanga anakuambia Priska tunampa siku 10 ya omberazi. Alafu ukimwangalia mwenyewe yuko darasa la 7.
Rafiki yako yule.
Inauma sana Ngwale.
Ulitegemea pengine mashabiki wa Young Africans katika hili jambo la sakata la Priska wangeungana naye na kuwa kitu kimoja pengine?
Mimi nimeungana naye.
Uko naye pamoja.
Inatosha. Nguvu yangu ni kubwa mno. Inatosha.
Sauti ya Priska inaweza ikawaamsha viongozi pia.
Uwanja utajengwa.
Uwanja Jangwani pale.
utajengwa. Utajengwa. Ile sauti ya Priska ilikuwa ni kubwa. Na moja ya sauti ambayo imepenya dunia nzima ni ile ya Priska. Mimi nishapiga kelele sana lakini nimesha East Afrika Mashariki na Kati na Afrika Magharibi. Lakini kwa namna tafiti nilivyoifanya, sauti ya Priska imepenya mpaka United States of America. Sauti ya Priska imefika mpaka Cuba.
Cuba. Kule ambako anataka kwenda Trump kule.
Imefika. Naona Yanga wamesikia ile sauti wakasema yes, huyu dada anafaa kulindwa. Wewe unafikiri wana Yanga wote wako kama yule wa makumbusho?
Hawezi kuwa sawa.
Eh?
Hawezi.
Wewe unafikiri sisi wana Yanga wengine ni wajinga kama yule jamaa wa makumbusho? We have a knowledge. Tunajua nini maana leadership. Tunajua nini maana propaganda. Tunajua nini maana democracy. Tunajua. Muhimu wapatikane watu, wasio wote, wapatikane watu wachache watakaoongeza nguvu kwa kiasi fulani ili viongozi waamue kwenda kujenga uwanja.
Sawa, nataka tumalize na hili. Matajiri wamekuwa wanafanya vitu vikubwa sana kwenye hizi timu mbili, ukizungumzia Simba Sports Club na Young Africans, lakini haya maneno ni kama yanawakatisha tamaa. Wewe kama mtu wa football, neno lako ni lipi kwa matajiri, lakini pia kwa hawa watu ambao katika hivi vilabu viwili, kwa maana kwamba yale ambayo yanafanywa na matajiri wetu?
Mimi mfano, mimi ni shabiki wa klabu ya Yanga. Mimi napaswa kumlinda tajiri wetu kwa nguvu zote, kwa wivu mkubwa, kwa sababu mimi naamini tajiri wa timu nyingine hawezi kutoa pesa hata kwa bahati mbaya sisi kwenda kusajili.
Yeah, sure.
Tajiri wa timu nyingine hawezi akafanya jambo lolote ili sisi kupiga hatua kuelekea mbele, hawezi. Kwa hiyo sisi mashabiki wa timu husika ndio wa kwanza tunapaswa kuwalinda wazabuni wetu, ndio wa kwanza tunapaswa kuwalinda wawekezaji wetu, vile vile na viongozi wetu wa klabu.
Vivyo hivyo na timu nyingine. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi tunafanya jambo kwa sababu tunapata kitu fulani. Na ndio maana mtoto anamtukana baba. Mtoto ni rahisi kumtukana mjomba. Hata mimi nimeshangaa sana speech ya yule shabiki fulani wa jana alizungumza kuhusiana na hitaji document. Binafsi imeni surprise sana. Yaani mimi leo Engineer Hersi aseme mimi nimeleta basi lakini nimelinunua used, alafu mimi nimkatae?
Useme bana hatutaki use.
Alafu mimi nimwambie nataka receipt. Who are you? Kwa lugha nyepesi, hata kama kafanya kwa mtazamo wake, kwa interest zake mwenyewe, lakini for sure kabisa amemkosea mwekezaji, amemkosea mzabuni. Honest kabisa, yaani wala tusifiche.
Amemkosea.
Hatuwezi tukajenga mpira sisi ikiwa vilabu vinaongozwa tu na viongozi. Viongozi wanataka nguvu kutoka kwa wawekezaji. Viongozi wanataka nguvu kutoka kwa wazabuni. Wewe unaenda kumtukana mzabuni, haka mweke babako kama ni rais.
Kama atatoa bilioni hiyo kununua hiyo gari au milioni 500, 600.
Sasa kama anazo siongezeka barabarani basi tatu. Ukienda kusimamia wewe. Ngwale vipi?
Kikubwa tu alinde bwana.
Kwa nguvu na wivu mkubwa. Wiki ijayo ligi inarudi Ngwale.
Tutazungumza mengi sana Dosa.
Asante sana.
Dosa, kwa kumalizia.
Yes.
Kuna kipindi ulikuwa unazungumza sana juu ya ubora wa klabu ya Simba, watu wengine wakawa wanapinga, lakini leo hii baadhi ya wachambuzi tumewaona wakiungana na yule yule Dosa ambaye watu wengi sana walimpisha. Unaweza kuzungumziaje? Tunaweza kumuona leo Hans Rafael ameweza kusifia ubora wa Simba kwamba ni bora kuliko Yanga Afrika.
Na wewe ni mtu wa football, zungumza kifootball.
Unajua sisi maisha yetu tunajua. Mpaka ufike sehemu fulani basi lazima umepitia connection kubwa sana. Yaani kama tukiacha uzandiki, tukiacha ubinafsi, Dosa kuna sehemu anahitajika kukaa soa hapa kaburi moja. Na ndio maana mimi kila kukicha na kuombea Mungu Ngwale ufungue studio tukae tuzungumzie mpira.
Sio kila siku kaburi moja.
Sio kila siku kaburi moja. Kuna watu wanatudharau kwa sababu sisi tunazungumzia hapa. Lakini kuhusu swala la Simba, nani alikuwa wa kwanza kusema kwamba Simba ina mabadiliko kuliko mimi?
Ulizungumza mapema sana.
Siku kuna watu wananiambia mimi natumika. Wengine wakaenda mbali, yule Dosa ni mamluki, yule Dosa ni msaliti. Watu wakafika mbali, yule sijui ni M23. Yule anatumwa na Simba. Lakini wale wale leo wanakuja mstari ulionyooka. Lakini ndio sifa ya Mungu. Mungu asema siku ya mwisho kila mtu atarudi kwenye mstari ulionyooka. Hansi amerudi. Kesho tutarajie chuma kitarudi.
Chuma kitarudi.
Chuma kitarudi.
Chuma.
Chuma kitarudi. Si chuma, kitarudi.
Chuma. Tusubiri.
Kitarudi, lakini sio faa. Kuna namna ya kuwapongeza sana Simba kwa uvumilivu waliopitia. Kama ingelikuwa ni timu ambayo haina viongozi stable, haina watu makini, ubora Simba leo usingeonekana. Kelele zilikuwa ni nyingi na zilikuwa ni rahisi sana kuwakatisha tamaa. Mimi binafsi niwapongeze na nitaendelea kuwapongeza kwa namna mpaka hivi sasa ligi imeshindwa kujua bingwa ni nani, kwa sababu ni ya kwao. Kama ingelikuwa hawana kiwango alichokuwa nacho hiki, mapema sana Yanga ingekuwa kashakuwa bingwa wa ligi kuu NBC.
Sawa sawa.
Ngwale na Dosa niwapongeze sana, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakutana na tutaendelea kufanya analyze ya mpira wa miguu. Kubwa zaidi ligi inarejea wiki ijayo, tutaendelea kuzungumza mpira wa miguu.
Bana, kombe la dunia Dosa, pengine nataka kufahamu ni timu gani Dosa?
Mimi na timu mbili tu.
Afrika?
Afrika mimi ni Morocco.
Ah, wewe ni Morocco.
Yes.
Ukienda nje Dosa?
Mreno.
Ah, Mreno.
Yes.
Unachukua?
Ni mipango tu.
Ni mipango.
Yaani kusema mimi ni Morocco sisemi kama tutachukua. Kusema mimi ni Mportuguese sisemi kama tutachukua. Ila nazungumzia passion, timu ambazo ninazozipenda ni timu hizo mbili. Lakini Waafrika wanapaswa kujivunia sana timu ya Morocco. Leo tunachukulia wa Morocco kama magaidi. Lakini hakuna timu itakwenda kufanya vizuri kwenye hii World Cup kutoka bara la Afrika kama Morocco na Congo. Trust me. Kama tukishindwa kuokolewa na Congo kwenye World Cup hii, tutaokolewa na Morocco kama Waafrika.
Tutazungumza mengi sana ligi kombe la dunia likianza.
Na nitakupa nafasi rasmi Ngwale, tuwe tuna kipindi chetu maalum cha kuchambua World Cup.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana, karibu tena.
Tuko pamoja.